Boy akawa ameshuka naye chapu pia ili waweze kumdai huyo mzee hela. Mzee akawa amesema haina shida, basi akawa ametoa hela hapo, akawa amepatia kwa ajili ya kuepukana na tatizo. Na baada ya Suzi gari lake kukataa kuwaka, kugoma kabisa kuwaka, kwa hiyo akawa ameamua kwenda stand. Alipofika stand, kwa bahati mbaya ama nzuri, akawa amekutana na daladala hii hapa ya Eboy. Basi akawa amepiga hapo mkono, akawa amepanda. Baada ya kupanda sasa, oya akamwambia kwamba mimi nawahi kazini, kuna kikao muhimu sana kazini, kwa hiyo nisikipendelea mtu mwingine apate kupanda kwenye daladala. Sawa sawa. Basi Suzi akauliza kwamba ni nani nitawapa shilingi ngapi? Basi Eboy akamwambia kwamba nani 30,000. Ah, Suzi aliposikia akasema 30,000, akasema eh, ndio unatakiwa tulipe. Oya basi Eboy akaenda chapu speed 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 ni 120 170, basi akawa anaenda hapo. Huyo hapa Suzi akamwambia sawa, mimi nitakupa 25,000. Akasema sawa sawa, haina shida, lakini speed ilizidi. Baada hapo akawa amefika maeneo ya stendi. Baada ya kufika maeneo ya stendi, basi akawa anashuka hapo, akawa anamdai hela kwamba utupe hela, utupe hela chapu. Akasema sawa, atakupeni hela, haina shida. Basi huyo hapa nani conductor naye, si unajua conductor haisee hawakosagi maneno. Huyo hapa conductor naye boy ni mtu na mshikaji wake tu, msije ukafikiri kwamba ni mtu na mchumba wake na nini. Hamna, sio hivyo, ni mtu na mshikaji wake. Basi huyo hapa nani Suzi akawa ametoa hela, lakini akamwambia msinifuate hela, msidai hela kama hivyo. Kwanza gari yenyewe mnaendesha vibaya. Boy akamwambia ah, gari tunaendesha vibaya wapi na wakati wewe ulikuwa unasema kwamba unawahi kwenye kikao muhimu. Kwa ndo mimi nilikuwa naendesha maspidi yale. Basi akasema sawa, lakini siku nyingine msije karudia kitu kama hicho na msiongeleshe kama hivyo, kwa sababu mimi hapa ni wakili. Basi baada hapo akawa amewapa hela chapo na akawa ameondoka. Na baada ya kurudi nyumbani alikuwa amechoka sana. Basi baada ya kuingia tu chumbani kwake, basi na rafiki yake akawa ameingia. Huyu rafiki yake hapa anakwenda kwa jina la Ivana. Basi akawa ameingia hapo akamuuliza, aisee, imekuwaje?